Welcome to the broadcast. I'm Ashley Mazuri and our sign language interpreter is Marisha Uiti.
And I'm Jesse Rogers. Thank you for making time. Let's get you informed. To our top story tonight, where the political winds swept through Narok County as President William Ruto began a two-day development tour that doubled up as a strategic courtship of the Maa community.
With cheering crowds and leaders by his side, the president handed over the long-awaited title deeds to the Maasai Mau Forest to the Narok County government and announced the construction of a 100-kilometer fence in an effort to guard one of the country's most endangered ecosystems.
But President Ruto did not end there. In a bold move to end decades of land disputes in the volatile Kedong Ranch, President Ruto revealed that 6,000 acres had been acquired to resettle displaced families.
Ken Gashuhi reports.
Naona kuna maneno.
On the first day of his tour of Narok County, President William Ruto, who is currently facing mounting pressure from a growing opposition alliance, appeared keen to consolidate support from the Maa community. He was received by host Governor Patrick Ole Ntutu, alongside Samburu's Lati Lelelit and Kajiado's Joseph Ole Lenku, among other leaders.
Ni yeye ama sio yeye? Tumeamua ama tujaamua? Sasa wale wenzetu wanakimbia kimbia kutafuta president hapa Narok County wasikuje kwa sababu wako na mwenyewe.
Nataka kuwaomba kwa heshima kubwa, jamani, tusimame na Mheshimiwa Rais.
Mimi naona wale ambaye tulikuwa nao wa ile mrengo ingine, saa hizi ni kwenda tu kwenda sijui kwa Munyoro, sijui kwenda kuona mzee ambaye hata katiba inasema hatawahi simama. Hiyo ni upuzi mtupu.
In a veiled jab at his political rivals, President Ruto insisted he has no serious challenger in the 2027 presidential race, remarks seen as a response to growing interest from former Deputy President Rigathi Gachagua and former Interior CS Dr. Fred Matiang'i, who has declared his presidential ambitions.
Tuko na mtihani 2027, si ndio? Siko mtihani pale? Ama hao watu wengine wanamangamanga hapa katikati, sijui watahesabu kitu gani, na uwezi kuhesabu chuki, uwezi kuhesabu ukabila. Mkinipima hivi mnaona mimi ni mtu ya kuanguka mtihani.
Kesho tutakuwa Narok West, tutakuwa Kilgoris, tutakuwa Narok South, tukizindua maendeleo. Because Your Excellency, you kept the promise.
In a move aimed at preserving the Maasai Mau Forest, a critical water catchment area, the president handed over a title deed for 250,000 acres of the forest land to the Narok County government.
Tumekubaliana tukomeshe siasa ya Mau, tukomeshe mjadala wa Mau, tuwe na title deed. Na mimi nimetoa pesa ya serikali ili tu fence ile Mau, tuweke fence ambayo hakuna mtu tena atarudi kule msituni.
Huwezi kuwa unatuletea title hapa alafu turudi tuseme hivi, kura ni yako na nilikuambia na nilikuahidi. Umeleta title yetu na hiyo ndio ilikuwa kikwazo.
To resolve the protracted Kedong Ranch land conflict, the government has acquired an additional 6,000 acres on top of the earlier 4,000 to settle the landless families. The head of state also announced the release of 700 million shillings to complete road projects that have stalled across the county.
Sasa hapa Kedong mbeleni serikali ilikuwa imewapatia ekari 4,000. Mimi nimeenda nimetafuta pesa ya serikali, nimewanunulia ekari zingine 6,000.
During the tour, President Ruto officially opened Suswa and Tulele markets, KMTC Narok campus, and broke ground for the construction of the 1.2 billion shillings Narok Airport, among other development projects expected to transform the county's economy.
Leo wakati umefungua hii kiwanja, najua Mheshimiwa Rais, in the next one year tutafunga huko Mara ndege isiland tena, ziland hapa ndio vijana wetu wapate nafasi ya kuteremsha wazungu huko.
President Ruto's tour of Narok County continues on Wednesday. Ken Gashuhi, KTN, Narok County.